Galilee to the Jordan to be baptized by John. But John tried. Okay. Kuna another version. Another version, please. Version nyingine ndio. Haya. Doa moja. NKJV, yes. And John the Baptist tried to prevent him, saying, "I need to be baptized by you, and are you coming to me?" So, Yesu anaenda kwa pale Yordani, anakuta Yohana. Na anaambia Yohana kwamba nataka unibatize. Lakini Yohana anamkataza. Kwa sababu Yohana aliona kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Huyu ni Mungu. This is Jesus Christ. Anaweza niambia aje kwamba nimbatize? So Yohana akamkataza. Akamwambia, "I need to be baptized by you. Unafaa wewe unibatize mimi." Verse 15. But Jesus answered and said to him, "Permit me or allow me to be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness." Akaambia Yohana, nibatize, ya Kiswahili huwa inasema tukamilishe uungu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pati ya mwisho anasema aje? Then he allowed him. Yohana akakubali ambatize. Verse 16. When he had been baptized, Jesus came up immediately from the water. And behold, the heavens were opened to him. And he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. Verse 17. And suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I'm well pleased." Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma hizo verses kwa sababu our baptism is referred or derived kutoka maisha ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alibatizwa na anamwendea Yohana akimwambia nibatize. We follow Jesus. And a church that does not practice baptism is not a healthy church. Kanisa ambayo haina ubatizo kuna upungufu iko nayo. Because baptism was part of Jesus' ministry and life. Lazima na ni yeye alijipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. So kanisa kama halina ubatizo litakuwa kanisa ambalo liko na ulemavu. Bwana Yesu asifiwe. So baptism, we believe in baptism as Apostolic Faith Church. Tunaamini ubatizo. Kuna ubatizo aina mbili. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao tunaamini, baptism of the Holy Spirit, ubatizo wa Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, na kuna ubatizo wa maji. Na tukikuja hapa tunasema aje? Tunaamini ubatizo wa maji mengi. Amen. Praise the Lord. We believe in baptism inaitwa by immersion. Wale ambao walikuwa wanafanya experiment wanajua immersion ni kuingia ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuta wengine wanafanya kitu inaitwa sprinkling of water on your head. Na wako they sprinkle, unaenda pahali unainama kichwa, you are sprinkled, water is sprinkled over your head. Inaitwa aspersion. Sprinkling of water. But Jesus was not sprinkled. Kuna wengine utamwagiliwa hapa, inateremuka. Inaitwa affusion. Pouring water on your head. There are those who are teaching like that. Lakini Yesu hakumwagiliwa maji. Si ni kweli, Benjamin? Yesu hakuwa sprinkled, ile kumiminiwa maji ile. Hapana.
Aliingizwa kwa mto Yordani na Yohana Mbatizaji. So even as we follow Jesus, we are very straight on this kwamba tunabatizwa kwa maji mengi. And nataka kuanza kwa kuelezea baptism. It is an outward sign that declares the inward work. Ni kitendo cha nje kinachodhihirisha kazi iliyofanywa na Kristo, kazi ambayo iko ndani yako. The work of the cross, the work of repentance, the work of righteousness and regeneration ambayo Yesu Kristo alitia ndani yako. So baptism is an outward sign that reflects the inner work, kazi ya ndani ya kutubu, ya toba na ya kufanyiwa upya ambayo Yesu Kristo ashafanya ndani yako. Si tumeelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. It's an outward act, ni kitendo cha nje kwa sababu mwili unabatizwa outward, the body, lakini inadhihirisha kazi ya ndani in your heart already ambayo Yesu Kristo ameingia amefanya ndani yako, the regeneration, kufanyiwa upya, and also repentance. Baptism inatokana na jina ya Greek ambayo inaitwa baptizo. Baptism comes from the Greek word called baptizo. It means to bury, kuzika. Baptism comes from a Greek word baptizo. B-A-P-T-I-Z-O, baptizo, ambayo inamaanisha to bury. Maana pale ambapo unabatizwa ni kama kuzikwa ndani ya maji. Amen. It's like you are buried inside the water. Na tutaona hiyo. So baptizo is a Greek word. And izo. Baptizo, which means to bury. To bury. So baptizo is to cause something or somebody to be buried. Therefore, baptism is by immersion in water, kuingizwa kwa maji. Na ukibatizwa, tushike hapa. We don't baptize you in the name of the Father, mara ya kwanza, the Son, mara ya pili, and the Holy Spirit, mara ya tatu. Unajua nataka kuongea hii kwa sababu kuna injili ambazo tumekutana nazo za ubatizo. But I want to speak the true biblical teaching of baptism. Yesu Kristo hakubatizwa in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. It is not three times, kwa sababu tuko na God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hizo tutasoma baadaye, the Holy Trinity. Hakubatizwa mara tatu. Huwa hatubatizi mara tatu. Huwa tunabatiza in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So it's not three times. Agoi. It is one. The Godhead. One. So, baptism is done only after true repentance. Gubatithagio we? Ririte. Kuna batizo ambaye ametubu dhambi yake, dhambi zake. So true baptism is done after true repentance. Na tulisikia true repentance on Sunday hapa tukinenewa. Toba ya kweli, kutubu dhambi kwa kweli. Now, once baptized, you are given a new life. Unapewa maisha mapya. Kama vile tumeongea kuhusu you are buried in the water. Yesu Kristo aliwekwa pale kaburini. And we normally say he was buried. But he rose. Amen. Alifufuka. Na tukikuja kwa ubatizo tunasema kwamba unazikwa pamoja na Kristo.
Na unafufuka pamoja na yeye katika utakatifu. Hallelujah. There is new life. Kuna maisha mapya ambayo huwa unapokea. The life of the resurrected Christ. Yesu Kristo alipofufuka, nguvu za ufufuo, hata nawe ukizikwa pale kwa maji, ukibatizwa, ukitokea, unatokea na nguvu mpya, unatokea na uhai mpya. Semeni amen. So when Jesus rose from the dead, he declared and manifested victory over sin, victory over condemnation, victory over death, victory over curses and over Satan. Kwa hivyo katika ubatizo kuna nguvu mtu hutokea nazo. Haleluya. Nguvu, wewe kama Mkristo ukibatizwa unatokea na nguvu za kushinda dhambi, kushinda uovu, kushinda laana, kushinda majaribu yote na hata kushinda nguvu za shetani. Nataka tuwekewe Colossians chapter 2 verse 12. Very fast. Leo ni ibada ya watoto na tunataka tuwaheshimu sana kwa ibada yao katika jina la Yesu. Colossians chapter 2 verse 12. Colossians. Haya. Buried with him in baptism. Verse 11, sorry, verse 11 maybe. Tunaweza anza verse 11. In him you are also circumcised with the circumcision made without hands, by putting off the body of sins of the flesh by the circumcision of Christ. Verse 12, buried with him in baptism. Baba Joy. Baba Joy. Acha nisome yangu. Tunajua hali ya mitambo. Joy, ndio ina mfango uliku. Verse 13. Buried with him in baptism, wherein you are also risen with him through the faith of the operation of God, who has raised him from the dead. Verse 13. And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, has he quickened together with him, having forgiven all trespasses. Verse 14. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. And having spoiled principality and powers, he showed them openly, triumphing over them in it. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi ambao Yesu Kristo aliupata over all powers, over all principalities, over all rulers of darkness, over all works of the devil. Yesu Kristo alifufuka na ushindi. Kwa hivyo wakati unazikwa pale kwa maji, unabatizwa, unatokea na nguvu ya kushinda. Hallelujah. So baptism is part of us. Is part of us. And that's why tunaihubiri tukiwa na ujasiri, kwa sababu Yesu Kristo ambaye alituokoa alituonyesha njia ya ubatizo. So when you are baptized, another point is that you possess the power. It's good to note that. You possess the power and the life of Christ. Power to overcome, vile tumesema, sin and curses. Unapokea nguvu. Na niwaambie kwamba mimi nimeona watu wakibatizwa na akibatizwa akitoa kwa maji ananena hata kwa lugha. Amen. Because baptism is not human made. Si kitu ambacho mtu ametoka nacho. It's the idea of God. It is an initiative of God. Mtu anabatizwa lakini akitolewa kwa maji ananena kwa lugha, anajazwa, kwa sababu that act is divine. Ni Mungu ameiweka hivyo. So we receive power. Tunapokea nguvu katika jina la Yesu.
Now, we said last time when we were dedicating our children that children cannot be baptized because they have no knowledge of sin. They can only be dedicated. Watoto hawabatizwi because they do not have the knowledge of what is exactly, what is sin. Kama vile tumesema, we baptize those who have repented, true repentant. Mtoto kujua toba ya kweli inaweza kuwa ngumu. Lakini mtu mkubwa anaelewa hii ni dhambi, haya ni makosa, nafaa kufanya hivi na sifai kufanya hivi. So we do not baptize children. Na utakuta watu wanabatiza watoto. Hata wengine tunawajua. Amen. Lakini Yesu Kristo tunaona kwamba the issue of watoto alisema waletwe kwake. Wacheni watoto wakuje kwangu. Akawaombea, akawabariki. Hakuna pahali mtoto anabatizwa. And that's what we follow. We call it true biblical teaching. Ile Yesu Kristo alitufunza ndio huo tunafanya. So, the children are allowed to grow up in God's presence until they will repent all sins and get baptized. Watoto wakubaliwe wakue wakubwa, na watakapoelewa dhambi ni nini, watabatizwa. But I also want to make this point kwamba concerning the age, we normally advise children from 13 years to be baptized. Amen. Kwa sababu mtoto wa miaka 13, like Natalie, yako na ngapi Natalie? 12. Lakini unaweza muuliza usikie, uone kwamba huyu anaelewa makosa, dhambi na anajua kuacha. So from 13 years watoto wanafaa wafunzwe mambo ya ubatizo, waelewe na waelekezwe katika ubatizo. Now, tumesema kuna njia nyingi ambazo watu hutumia za kubatiza, na tulikuwa tunasoma kitabu Musa, wana wa Israeli walibatiziwa kule Baba Jimmy in the crowds. But when we come here, unakuta kwamba watu wameleta history, mambo mingi, story mingi za ubatizo, na unakuta kwamba wengine wanasema upitie kwenye moshi, eh? Ukinusuriwa na hiyo moshi wewe umebati. Kwa sababu mafunzo imekuja mengi. Na wapendwa, sisi ndio huwa tunafunzwa na hayo mambo na huko na mengine kwa TV. Na utasikia mtu akikuelezea na ukae kama utaamini, kwa sababu huyo mtu anakupatia information yote hapo. Hata kitabu wako na kitabu wanakuonyesha, enda usome hii. Eh? Kwa sababu mafunzo ni mengi wapendwa. Mafunzo ni mengi. Na najua huwa tunakutana na watu huku nje. Sitaki kuwataja, lakini tunawajua. Bwana Yesu asifiwe. Na watakufunza mambo mengi. That's why tunataka kufunzana yaliyo ya kweli. Ndio ukipata ingine ujue kwamba you'll be able to discern. Tulisema the spirit of discernment. You'll be able to discern. Hii hapana. Amen. One time, wacha niwape hii story kidogo. Nilikutana na mtu ambaye alitaka kuniombea. Na akanipea mambo mengi. Na hiyo wakati sikuwa nimesimama vizuri ama nilikuwa nimeokoka, lakini I think 1 year toka niokoke. So ni ile ya mtoto anakunywa maziwa. I was not strong in salvation. So nikakutana na watu ambao wako na vijitabu. Zinakuwa zimechorwa picha mzuri. Wakanihubiria ama wakanipatia maneno yao. Na nikasikia kama wananiambia ukweli. Kwa sababu mimi ni mtoto katika kuokoka. Nilikuwa na mwaka mmoja. Na kuna kitu moja waliniambia. Wakasema tunataka kukuombea. Nikamwambia ni sawa. But they said lazima tuende kwa nyumba tujifugie. Biblia imesema unapoomba enda pahali ujifugie. Si ni kweli? Lakini niwaambie wapendwa, wanataka kuniambia pale kwa barabara hatuwezi simama pale kando tuombe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninataka kusema mafunzo ni mengi. Kwa sababu wanasimama na hiyo andiko kwamba unapoomba enda pahali ujifugie. Enda pahali ujifugie. So akaniambia twende kwa nyumba juu ya mmoja wao pale karibu, hapo karibu tukuombe. Na nikasikia kwenda kwa nyumba, nikamwambia hapana. Asanteni kwa maombi yenu. So mafunzo iko. Na si kwamba kujifugia ni vibaya. Lakini watu wengine wakichukua verse ya Bible wanaifanya kama sheria, inakuwa inapotosha. Amen. Ukichukua verse moja ya Bible useme Yesu Kristo alisema, na sijui kitu ingine, najua hivyo, hayo sasa inakuwa ni doctrine ingine unafunza, kwa sababu the Holy Spirit aliachiwa kanisa, na ni lazima tuachilie Roho Mtakatifu atufunze. Mimi hata nikienda kwa barabara huwa ninaenda sometimes nikiomba. Ni dhambi kweli? So ni vizuri kuachilia Roho Mtakatifu atufunze zaidi. Atufunze zaidi. And I know his grace is sufficient. Bwana Yesu asifiwe sana. So our baptism is by immersion, submerged in water as Jesus was baptized. Na niwaambie hivi kwamba kama hakuna mto karibu, unajua ushago kulikuwa na mto, lakini huku Nairobi mto unaweza kosa. So hatuwezi enda mpaka river inaitwaje ile iko kule? Iko kule Kilimambogo, inaitwaje ile? River Athi. Hatuwezi enda Athi, River Athi na kule Kilimambogo tukabatizane. Ama tuende Nairobi River is polluted, chafu. So the baptism by immersion ni kumaanisha maji iwe mengi. Amen. Ukikosa kuona mto, wewe ujue maji lazima iwe mengi. Na ni lazima uzikwe ndani ya maji. Na ukibatizwa ubakisha kidole, tunarudia tena kwa sababu lazima mwili wote uingie na. So we prefer baptism pool. Baptism pool. Mimi nilibatiziwa in a baptism pool. Kuna maji mengi. Amen. Kwa sababu sitasema nipelekwe ushago kwa mto ama Jordan ya siku hizi. But when maji ni mengi, it's okay. So we have baptism pool ambazo huwa tunatumia. Maybe kama apostolic, kwa sababu maybe river are good, but some of our rivers in Nairobi are polluted, ni chafu. So we prefer a baptism pool iko na maji mengi. Na kama hiyo maji itakuwa baridi sana, kuna vile huwa inafanywa inakuwa warm. Usisikie baridi James. Bwana Yesu asifiwe sana. So we have baptism pool, na tarehe next month tutakuwa na ubatizo pale Sharks. Na huwa pana nafasi ambayo imetengwa ambayo huwa tunaenda tunafanya baptism pale. Amen. Ukienda kwa askofu wetu kuna baptism pool that he uses to baptize by immersion. Bora tu uzikwe ndani ya maji. So when Jesus was baptized, tumeona hapo Matthew chapter 3 mambo mawili ilifanyika. Jambo la kwanza, the heaven opened. Matthew chapter 3. Niko dakika 5 nimalize. Matthew chapter 3 verse 13, or let me see which verse. Verse 17. Verse 16. And Jesus, when he was baptized, went up straight away out of the water. And the heavens were opened unto him. Amen. Mbingu ilifunguka. So hiki ni kitendo ambacho kina uungu wa Mungu.
Semeni amen. Baptism has a divine connection from the seat of the throne. That's why huwa hatupuuzi na mambo ya ubatizo. Yesu akibatizwa mbingu ikafunguka, number one. Hallelujah. Na wakati ilifunguka, number two, ikanena. Verse 17. And a loud voice or a voice from heaven came saying, mbingu ikafunguka na ikanena. Hallelujah. Tutakapokubali ubatizo ulio wa kweli, na nimewaambia kwamba nimeona watu wakibatizwa wanatoka hapo na dini mpya. Hallelujah. Kwa sababu hii kitu ni Mungu mwenyewe amepanga, na watu wanatokea hapo na dini mpya. Mambo mawili ambao tuna confirm leo ni kwamba mbingu itafunguka. Hallelujah. Na mbingu namba 2 itanena. Ikasema aje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Glory to God. Heaven confirming, this is my beloved son. I am well pleased with him. I'm inviting you to this topic. I'm inviting you to this act of baptism. Kama hujabatizwa, ukubali kuingia kwa ubatizo. Ukubali kujiandikisha kwa ubatizo. Kwa sababu number 1 tulisema you will receive power to overcome sin and every curse. Number 2, there is renewed life. Number 1, you receive power. Number 2, there is renewed life. Inaitwa regeneration. Your spiritual life is renewed. And number 3, the heaven will open for you. Glory to God. Now number 4, the heaven will speak concerning you. Bwana Yesu asifiwe sana. Those 4 points are very powerful this morning. Number 1, there is power we receive when we are baptized. Wacha nirudie tena ndio ingie vizuri kwa wale ambao wananakili kwa mawazo. Hallelujah. There is power we receive when we are baptized. Number 2, there is renewed life. The resurrected life of Jesus Christ is in us. Tunapokea nguvu ya ufufuo, nguvu ya kushinda. Number 2, upya wa maisha. There is new life formed in you. Kuna upya wa maisha. Unaanza kuishi katika upya wa maisha. Number 3, mbingu inafunguka. Hallelujah. Hakuna kitu kitamu kama mbingu kufunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikifunguka lazima iseme kitu. Whenever heaven opens, it releases. Wakati ilifungukia Yesu Kristo, ikanena, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, katika jina la Yesu. Hallelujah. So, note those points. So, who is to be baptized? Tulisema, who has consciously repented of his sin. Ni nani atabatizwa? Nataka kumalizia. Ni yule ambaye ametubu, hakika ametubu kamili dhambi zake. He who has consciously repented his sin and have a clear provision or profession of, ameprofess, profession of repentance. Amekiri, ametangaza toba iliyo ya kweli. Hallelujah. So, ni watu wagani ambao watabatizwa? Number 1, ni yule ambaye hajawahi batizwa. In his life or in her life. Hujawahi batizwa, you are a candidate of baptism. Hallelujah. Number 2, kuna wale walibatizwa wakiwa watoto. Na hatukatai. Amen. Hatukatai ulibatizwa ukiwa mtoto na ni mzuri. Lakini saa hii tukikuuliza ubatizo ni nini? Kwa sababu ulikuwa mtoto, you have no knowledge. Unajua kuna mtu anaweza jitetea aseme, "Pastor, mimi nilibatizwa."
Umuulize ukiwa miaka ngapi? Asema miaka 4. Ni sawa. Lakini ukiulizwa uelezee, utaelezea kweli? Kwa sababu wewe ulifuata tu watu wakapaga laini, ama vile tu mlifanywa, ama kumwagiliwa maji, ama kuchorwa hapa. You never know what happened. You do not have the knowledge. Hauelewi vizuri vile kuliendelea. So kama uko kwa hiyo situation, you are also a candidate of baptism. Ninaona watu wakijiita kama mkutano kwa sababu wanajua ile ubatizo walifanyiwa. Na nikiuliza hapa mtu maybe utasikia, "Pastor, sikumbuki." Ni vizuri tubatizwe, wapendwa. Amen. Ni vizuri tukubali kubatizwa. Kama hujabatizwa, number one. Number two, kama ulibatizwa ukiwa mtoto, kubali ubatizo. Ubatizwe sasa ukiwa mkubwa, ukiwa unaelewa ubatizo ni nini na unaweza elezea watu ubatizo ni nini. Usijifiche hapo. Ati pastor, nakumbuka nikiwa class what. Sasa tutaki ukumbuke, tunataka uelewe. Elewa. Hapo ndipo sasa hata mtu akikuuliza na huku kwa njia, ubatizo ni nini? Unaweza muelezea. Ni kitendo cha nje kinachodhihirisha kazi ambayo Yesu Kristo alishaimaliza ndani yangu. Haleluya. Ni kitendo cha nje. Kuna watu hupinga ubatizo na wako kwa mitandao. Kuna watu hupinga Holy Spirit na tunawajua kwa mitandao. Kuna watu hupinga kanisa. Siku hizi wanasema kanisa haina Mungu. Wako huko wanasema. Lakini wewe personal, you need to have an encounter with God. Wewe mwenyewe umuelewe vizuri, uelewe Mungu. Haleluya. Kwa sababu sisi hapa tulisema hapa kwamba hii madhabahu iko na Mungu, ni ya Mungu mwenyewe. Ametuleta hapa sisi wote with his purpose. Amen. Hata nami nimekuja hapa nisikie Mungu wangu akininenea. Haleluya. Kile ambacho watamani, hata mchungaji wako anatamani. Vile unataka Mungu akunenee, hata nami natamani Mungu aninenee. So we are here for a purpose. Na ni lazima ujue kwamba mambo ya Mungu ni mambo ambayo unafaa wewe mwenyewe usimame na msimamo wako wa imani ambayo unamjua vizuri, vile unamuelewa na unaweza tetea. Unaweza fanya kitu ambacho tunaita apologetic, kutetea imani yako, kutetea injili. Hata kama utaulizwa maswali kule nje, you'll be able to answer. Hata Paulo alikuwa anawaambia, be ready to answer any question ambayo utaulizwa kuhusu Mungu wako na imani. Usikae hivi uelewi. Hapana. Beatrice. Hallelujah. So, na point number 2, tumesema wale ambao watabatizwa ni yule ambaye hajawahi batizwa. Number 2, alibatizwa akiwa mtoto na haelewi. Number 3, you are big enough, lakini bado huelewi mambo hii ya ubatizo. Uko tu mkubwa. Mimi najua ushuhuda ambao tulipewa siku moja ya kwamba let me not mention ni nani, lakini niseme hivi, ni mchungaji na alikuwa anahubiri kwa crusade, kwa kanisa, na hakuwa amebatizwa, na akakuta mchungaji wake akamwambia, mimi mchungaji, mimi sijaibatizwa. Ni vizuri kuwa frank. Kuja kumwambia pastor, mimi sijajazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Akaambia mchungaji wake, mimi sijabatizwa bado. Mchungaji wake akasema, na ndivyo unatuhubiria hapa. Unahubiri kwa mashule. Unahubiri kwa maopenea. How? Mchungaji wake akamwambia, fanya hivi kwa sababu ubatizo ni wa Sunday ile ingine. We kuja mapema asubuhi mapema kabla watu hawajakuja. Kwa sababu sitaki watu wakuone, kwa sababu wewe already si wanakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuje mapema nikubatize. Watu wakikuja already wewe uko baptized. Akasema hapana. Inafaa kuwa in the public. Inafaa kuwa wazi.
Akamwambia, fanya hivi, kuja weekdays nikubatize, Sunday wewe utakuwa umebatizwa. Akamwambia hapana, mimi nataka kubatizwa wengine wakibatizwa. Sasa mchungaji wake lazima angekubali. Akamwambia sawa basi. So alibatizwa. This thing is about your personal knowledge, how you know your God. Usifanye kitu kwa sababu mwingine anafanya. Amen. Usikuje kanisa saa 3 kwa sababu your friend anakuja saa 3. Simu niangalie vizuri. Na niko na upendo. Na sijataja mtu. Usikuja kwa sababu your friend pia hajaingia. Tafadhali. Wewe vile unajua Mungu wako, mtolee kafara. With your time, with your energy, with your resources. Amen. Kwa sababu if you compare yourself with your friend, finally utakuwa kwa pahali pabaya, utakuwa na kikwazo. Ile siku hata kuja mora hiyo friend yako, utakuja kweli? Kwa sababu umekuwa ukimtazama. Unaona Mama Shiro anacheka upande ule mwingine. So personal knowledge, personal encounter. Wewe mwenyewe elewa Mungu wako. Ni kweli sisi wote tunakuja hapa tunafunzwa na tunahubiriwa, lakini wewe mwenyewe tunataka kuona, je, hii injili kweli inaingia? Patricia, injili hii inakuingia kweli? Na kama inakuingia, inakubadilisha. Kuna watu wanakuja kwa ibada wakiwa tu vile walivyo kule kwa dunia, na hatukatai wakuja hivyo, lakini tunauliza, ukikuja utakubali kukaa vile ulikuja? Kukuja ni sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuja hapa hata kama uko mlevi, tunakubalia hata mlevi akuje. Hata mlevi akuje. Amen. Hata yule ako na jina baya kule nje, tunamruhusu akuje. Lakini ukikuja usikubali kubaki vile. Semeni amen. Hata kama uko na hizi za kuweka kwa masikio mingi, unajua kuna zile zinajaanga kwa masikio. Tunakubalia kuja nazo, lakini ukikuja tuonyeshe kwamba hii injili inakufanyia kazi. Come the way you are, but do not stay the way you came. Amen. Lazima tubadilishwe na hii injili katika jina la Yesu. So, let me finish with this. Kuna mtu aliniuliza swali when I was in Apostolic Kiamombi kwa our parish minister. Nilikuwa na darasa la discipleship na nilikuwa ninawafunza, ninawaelekeza kwa ubatizo, ninawapatia mchungaji, anawaombea na kila kitu. Lakini kuna mmoja aliniuliza, Pastor, nataka tusishike hii vizuri ndio tuombe. Mimi sioni kama nitabatizwa. Alikuwa mwanadada. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, Pastor, mimi niko katika zile siku zetu. That lady told me, Pastor, niko katika zile siku zangu na sioni kama nitabatizwa. Nikamuuliza, Yesu akikuja leo, Yesu akikuja leo, utamwambia uko zile siku au utaenda na yeye? Simuniangalie, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaondoa kikwazo chochote kinaweza simama mbele zako na ubatizo. Last Sunday but one, ile siku nyingine tulikuwa na Holy Communion. Kuna mtu ambaye maybe hakukula the Holy Communion kwa sababu ya vijisababu zake. Lakini ukimuuliza, Yesu akija leo akwambie mwanangu, utamwelezea vijisababu zako? Hapana. So I told that lady, sikia, Yesu akija angetamani uende na yeye. Na kama haugebaki, hata hii kitendo ambacho Yesu alituonyesha kufanya, ukubali kubatizwa. Na nikamwambia enda, enda uoge, vaa vizuri, ingia kwa ubatizo. Na alibatizwa. Hakuna kizuizi ama excuse tunaweza simamisha ya ubatizo.
Pastor, nimeweka chemical jana. Hata kama umeweka. Haleluya. Tunaondoa vizuizi vyote vinaweza zuia tubatizwe. Sitaki nywele iguzwe maji. Maka wangu. Sitaki iguzwe maji. Sawa. Lakini ujue hicho ni kizuizi ambacho Yesu hakielewi hata kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So we will have registration from today ya wale ambao wanajua hakika natamani kupokea hii nguvu ya ubatizo. Natamani kubatizwa. Sasa ukiwa na kuelewa, ukiwa naelewa ubatizo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana enzi zile hatukuwa tunaelewa. Hatukuwa tunaelewa kitu. Lakini sasa tukiwa na elimu na maarifa tunaweza batizwa, tunaweza kubali katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu. We make a prayer before the Lord. Then we get into praise and worship in Jesus' mighty name. Rise up on your feet in Jesus' mighty name. Hallelujah. Na uchukue dakika moja, ambia Bwana ni asanti. Mshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Na mwambie Bwana ni asanti kwa sababu nimeelewa hali ya ubatizo. Niko na maarifa, niko na understanding, maana mimi si mtoto tena, lakini sasa ninaelewa. Nisaidie Bwana katika jina la Yesu. Kama hujawahi batizwa na kama huelewi, ambia Mungu natamani unifunze, unielekeze. I want to receive the power to overcome every curse, every sin, every oppression, nguvu zote za giza. Maana Yesu alipobatizwa, Biblia inasema kwamba mbingu ikafunguka na sauti ikatoka ikisema, huu ni mwanangu. Tunajua Bwana ni wewe umetufunza mambo ya ubatizo, na tunajua tutakapokubali kubatizwa, Jehova, tutapokea nguvu mpya, maisha yetu yatakuwa mapya in the name of Jesus. Father, we thank you, we honor you. This church is built on this foundation, the foundation of baptism as it is in the Bible. Father, tusaidie tutii na tufuate agano lako. In Jesus' name we pray and believe. Amen. In Jesus' name we pray and believe. Pigia Bwana makofi mazuri tunapokaribisha praise and worship. Praise and worship team. Praise and worship team wako wapi? Haya. Praise and worship. Yes, yes, yes. Tunataka.